Siwezi kuja kupitisha bajeti ambayo inanyang'anya watu wangu zile hela zingewasaidia kuwajengea nyumba, zile hela zingewasaidia kuwatengenezea mito, zile hela zingewasaidia kutengeneza barabara. Hizo hela zote tunasema tumeweka kwenye mbolea na mahindi, na tunajua msimu wa kupanda umeisha.
Hatuwezi badilisha pesa kutoka pahali pengine kwenda kwingine zaidi ya 10%. Hapa tunaona kwamba wanataka tubadilishe zaidi ya 200%.
Mheshimiwa Oparanya ameandika barua ya kwamba hao watu waendelee kunyeshewa na mvua, hizo pesa ziende zilipe mbolea yenye walichukua kwa wakapatia wakulima yenye haiko.
Hiyo shelter improvement tulikuwa tusha identify wale watu wanatakana wakuwa allocated those houses. Saa hii tunaambiwa turudi huko tuwaambie hakuna.
Jambo la pili likiwa ni milioni 35 zilizotengwa kufadhili kombe la gavana ambalo kwa zaidi ya miaka miwili ambayo pesa hizo zimetengwa katika bajeti halijaandaliwa.
Tumegundua hiyo pesa inaendanga kwa timu moja at the rate of 3 million, 3 million per month.
Hizi pesa wanasema zinatumia kufanya miradi ya maendeleo ya michezo. Sijawahi ona hata Governors Cup.
Sisi hatujaanza kusponsor Homeboys saizi, na ukumbuke tulikuwa na bunge hapo mbeleni. Hilo bunge tulipitisha hizo sendi na ndiposa tunaendelea kusupport.
Ninashangaa kusema kwamba sisi ama speaker ama gavana anaweza kuinfluence, manake wao ni mapendekezo yao na wenyewe wametia hata sahihi katika ile report ndio ije katika bunge ili kujadiliwa. Kwa hivyo hiyo ni mafikira tu, lakini sioni kwamba hiyo linaweza kuwa jambo la kweli.
Sasa kulingana na mimi ni chairman wa kamati ya budget. Tuko na technical team yangu na tuko na waheshimiwa ambao wako kwa hiyo kamati. Sisi kama wanakamati tunafuata sana mambo ya technical team. Tunafuata sana karibu juu tuna build budget sisi wote kama a team. So hizo pesa ambazo tunaongelea saa hizi, hizo pesa hawakuwa wametuonyesha ati that is a revolving fund. Maelezo ambayo tulipata kutoka huko haikutuelezea vizuri hiyo ni revolving fund. Ilionekana ni kama tulichukua kutoka kwa votes tofauti tofauti na tukaweka hapo. Lakini kusema kweli hiyo ni pesa ya mkulima. It's actually money from the farmers. Hii fund ya farm input tulitengeneza, tuko na sheria yake hapa. Tulisema kwa sheria bill ya farm input inasema farmer atatoa 60% na government itamlipia 40%. So hizo pesa ambazo tunaongelelea, hizo pesa ambazo tulichukua, it's the contribution kutoka kwa farmers. Na sisi kama serikali tayari contribution yetu ilikuwa hapo 200 million. So we had not been told ati hiyo pesa inakuja kutoka kwa farmer. Sasa sisi kuangalia hiyo pesa tukaona ni nyingi, imekuja kutoka kwa vote moja, wacha tuchukue ingine tufanye nini, tuweke kwa, but it was wrong. Ilikuwa sawa. So sasa vile tulipata agizo kutoka kwa governor ikituambia hapana, hizo ni pesa za farm inputs na hizo zimetoka kwa farmer, 60% kutoka kwa farmer. Ndio tukaona ni makosa yenyewe, lazima turudishe hiyo pesa pale hivyo. Na isipokuwa walikuwa tayari washafanya purchases. Tuko na mbolea, tuko na seed, tuko na top dress na tuko na kila kitu. So tungechukua, tunge create another pending bill ambao tungelipa tu lakini mwaka ujao. Na tukaona hapana, tutaki kuinterfere na budget ya mwaka ujao saizi. Yeah.